Hizi ni habari za michezo na TV47. Kumbuka Radio 47 kwa ushirikiano na Jambojet inakupa fursa ya kufurahia all expenses paid trip kwenda kujienjoy kwenye beach party ya Nguvu Mombasa Beach Hotel. Tuma jina Flight 47 kwa nambari 24550 upate fursa ya kujishindia tiketi ya kwenda kupiga sherehe. Sheria na masharti kuzingatiwa. Naam, moja kwa moja tukiingia michezoni ni kwamba timu za gofu za taifa za wachezaji limbukeni zitakazowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa zimetajwa hii leo katika klabu ya Sigona. Mashindano haya yameratibiwa kufanyika mwezi Februari ndani na nje ya nchi. Mashindano ya kwanza yataandaliwa Kampala, Uganda, na Kenya iko tayari kutetea taji lake dhidi ya wenyeji. Tony Kwalanda na taarifa hii kamili.
Gofu za wachezaji limbukeni hazitapiga sherehe za Valentines mwezi Februari.
With the Kenya Golf Amateur Championship that we sponsored last year and which we will be sponsoring this year to the tune of 6 million shillings. It was used by KGU and certainly KLGU to identify the amateurs that are going to be representing Kenya in various tournaments across the world.
Once you do the development program, then you also need to have the competitions that help the players to know what level they are playing. And that is why we have the elite players. And through the 2023 series, we've been able to get different sets of players who will be participating in different events this year.
Siku ya Jumatano, shirikisho la KGU lilitangaza kikosi kitakachosafiri Kampala, Uganda kushiriki kwenye kombe la Victoria. Nahodha wa timu ni Dennis Maara pamoja na Adel Balala, Ebil Omolo, John Lejirma, Michael Karanga, Sami Mulama, Josephat Rono, Elvis Muigua na Daniel Chelogoi.
As we start the 2024 season here in Sigona, it's starting with also international events. It boosts the players to get their skills up and get ready for these tournaments as early as possible.
Wanawake watakaochezea Kenya katika mashindano ya Kenya Open ya kinadada ni Kinara Naomi Wafula, Jackie Walters, Chanel Wangare, Masi Nyanchama na Kelly Gashanga.
As we realize, part of the teams representing us, half of them actually I would say, the ladies are from the underprivileged background. So as a union, we've been supporting them.
Wachezaji limbukeni watakaoshiriki kwenye mashindano ya Magical Kenya Open ni Michael Karanga, Isaac Makoha, John Lejirma, Josephat Rono na Taimur Malik.
I want to thank NCBA for putting aside some cash for us to win. They have really motivated us because we have seen now you can earn living through your talent.
Kenya pia imealikwa kucheza katika mashindano ya Afrika ya limbukeni nchini Afrika Kusini. Vikosi hivi vilitangazwa katika klabu ya Sigona siku ya Jumatano. Tony Kwalanda, TV47.